Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Huko Arusha vita ni vikubwa mno kati ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo. Juzi tumeshuhudia wakitupiana maneno, na hii ni baada ya madiwani huko Arusha kumtaka Paul Makonda kugombea nafasi ya ubunge wa Arusha mjini ambayo kwa sasa ipo chini ya Mrisho Gambo. Paul Makonda amewaagiza TAKUKURU kumchunguza Mrisho Gambo. Hali kati yao inazidi kuwa mbaya zaidi. Hebu nikukumbushe kilichotokea siku mbili nyuma baada ya madiwani huko Arusha kumtaka Paul Makonda kugombea ubunge wa Arusha mjini. Na kubwa zaidi kilichotokea ilikuwa wakati wa mkutano kikao maalum cha baraza la madiwani cha jiji la Arusha kilichofanyika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025 kiliacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Hata hivyo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo Mrisho Gambo aliwajibu vikali akibainisha kuwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo ndizo zinazozua msukosuko huo. Akizungumza kuhusu hali hiyo, Gambo alisema kuwa amekuwa mstari wa mbele kulinda maslahi ya wananchi, akitoa mfano wa uamuzi wake wa kusimamia ununuzi wa ekari 6 za ardhi kwa shilingi milioni 300 badala ya milioni 512, akihusisha taasisi za serikali kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuzuia ufisadi. Gambo alisema hatua hiyo imewaumiza baadhi ya watu waliokuwa na mpango wa kujinufaisha na sasa wanatafuta namna ya kumchafua kisiasa. Kama kuna mtu anataka ubunge asubiri utaratibu ufike, ajitokeze uwanjani. Wananchi wa Arusha mjini wanajua nani anawatumikia. Kuna watu wanatumia kivuli cha mamlaka zao kujaribu kunivuruga, lakini hakuna wasiwasi kwa kuwa ni mzoefu kwenye siasa, alisema Mrisho Gambo. Katika kikao hicho cha tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, madiwani wakiongozwa na naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Mollel na diwani wa kata ya Semi Petro Lobora walimuomba Makonda kuchukua fomu ya ubunge wakidai wana imani naye. Hata hivyo, Paul Makonda hakutoa majibu yoyote kuhusu pendekezo hilo, huku akiwajibu madiwani pamoja na kumjibu Paul Makonda ikiwa ni siku kadhaa zimepita. Hatimaye Paul Makonda anawaagiza TAKUKURU kwa ajili ya kumchunguza mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo. Moja kwa moja tuangazie kiundani zaidi taarifa hii. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha kufanya uchunguzi wa upotevu wa kiasi cha fedha shilingi milioni 400 ambazo zilichangwa na wadau kwa ajili ya kusaidia waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Fedha hizo zimepotea na hazijapata majibu kuanzia mwaka 2016 baada ya harambee iliyoongozwa na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda ameelekeza TAKUKURU kumhoji mbunge Mrisho Gambo kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa ukusanyaji wa fedha hizo. Maelekezo hayo yametolewa kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa kilichowakutanisha wadau mbalimbali na taasisi za serikali. Fedha ni ngumu, tulichangiwa hapa na matajiri shilingi milioni 400 iliwekwa kwenye akaunti, lakini ilipowekwa tukaambiwa kuwa hizi fedha ni za bodaboda na wametuchangia matajiri zetu hapa mjini. Tulipochaguliwa kuwa viongozi wa bodaboda na kwenda kuangalia kwenye akaunti hatukukuta hata shilingi 100. Sasa tunauliza zimeliwa na nani? Mimi nilipambana hadi TAKUKURU, alisema mmoja wa viongozi wa waendesha bodaboda na kuongeza, mbunge Mrisho Gambo alielekeza shilingi milioni 120 iende kwa akina mama kwenye kikundi kinachoitwa Uwawaja. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kwamba alikumbana na madai ya upotevu wa fedha hizo hata alivyokuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, pindi alipofanya ziara katika mkoa huo. Hata nilipokuja hapa niliambiwa kuna hela za bodaboda. Sasa hivi mkiniambia kuwa mna milioni 20 ambazo Mheshimiwa Rais amechanga na mnatakiwa milioni 100 ili mpewe pikipiki, najiuliza Hizi fedha zinazochangwa sasa zitakuwa salama vipi wakati zile milioni 400 hazijulikani ziko wapi? Aliongeza Paul Makonda. Kwa sasa wananchi wanajiuliza ni nani alihusika na upotevu wa fedha hizo, huku matumaini yakielekezwa kwa TAKUKURU kufanya uchunguzi wa haki na kutoa majibu kwa umma. Hii ni habari kubwa huko Arusha. Paul Makonda na mbunge wa Arusha Mrisho Gambo wamekuwa ni watu wavuta ni kuvute, kutupiana maneno ya hapa na pale, lakini kubwa zaidi ni hili la Paul Makonda kuwataka TAKUKURU kumchunguza mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo kufuatia upotevu wa fedha hizo. Nimepitia baadhi ya maoni ya watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanaharakati Malisa amechapisha taarifa hiyo, lakini ameandika pameanza kuchangamka sasa. Jasusi Yeriko Nyerere amesema kazi yake ni kuchochea kuni mpaka watu watoane damu. Watu wana maoni gani? Huyu wa kwanza anasema Makonda hapa tauni kaja kwa anwani kwa misheni maalum. Ukitoa project ya Arusha ya Afcon kuna hili lingine. Mwingine anasema mkeka ujao kuna mtu anawekwa bench. Lakini pia mwingine anasema refari kashafukiwa Chato, this time sijui nani ataingilia kati. Mwingine anasema tuendelee kuongeza mkaa kwenye chetezo na kunyunyiza ubani mpaka zikichape hadharani. Mwingine anasema sorry, hivi hawa wote ni CCM au mimi ndio sielewi? Lakini pia mwingine anasema ngoja sisi tuendelee kuchangia ton. Mwingine anasema kimenuka kwa washikaji. Mwingine anasema uchangamfu umekolea kabisa, wacha waonyeshane nani ni mkali. Lakini pia mwingine anasema ukiwa na personal interest ukazipeleka hadi ofisini, hiyo ni ulimbukeni wa madaraka. Kwa hiyo kilichompeleka Arusha ni ukaguzi wa shughuli zilizofanyika miaka 9 iliyopita. Tunamwomba pia mzee Chalamila apekue mafaili ya pale Dar es Salaam hiyo iliyopita. Mwingine anasema nikikumbuka Gambo alivyokuwa anamuona Lema, haki nazidi kumwogopa Mungu. Gambo haya mambo alianza mwenyewe enzi zake akiwa RC hapo. Lakini pia mwingine anasema nijitahidi tu wajumbe wanipitishe niwe mshindi wa tatu ndani ya chama, maana majina yao yataishia Dodoma. Mwingine anasema kumekucha, kumeanza kuchangamka, ndugu wa damu moja wakipambana. Nakumbuka jamaa mmoja alikuwa na tabia ya kusema na wasagia kunguni. Mwingine anasema mimi nipo na hiyo standi ya Murieti, wanaanza lini ujenzi? Nikaombe tenda ya kupelekea mafundi chakula. Mwingine anasema alichokifanya Gambo kwa Lema ndiyo anachofanya Makonda kwa Gambo, malipo ni hapa hapa Arusha. Mwingine anasema I hate Bashite but hate most Gambo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha kinachoendelea huko Arusha. Bato kali kati ya Mrisho Gambo na Paul Christian Makonda. Tusubirie kuona TAKUKURU atakuja na majibu gani baada ya uchunguzi wao, lakini pia Mrisho Gambo kwa tuhuma hizi atajibu kitu gani? Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.